Bahari la mapenzi nilihisi ni yeye atakayenifariji, pasipo bahati yule niliyekuwa naamini, mwisho wa siku ndiye akaja kunisaliti. Nilipumbazwa na uzuri wake kabla ya kufichua tabia zake. Sikujua kuwa upendo wake ilikuwa ni kwa sababu zake.
Aje tu, aje tu, aje tu.
Kakangu, ni vitu gani jamani? Acha hasira, ni vitu gani?
Aje tu. Niache hasira aje.
Sasa kwanza sikiliza nikwambie kwanza.
Nimefukuzwa.
Hiyo ni dharau cha kwanza, ni ile tu wewe sio muelewa. Umeng'ang'ana unafikiri ni kitu chenye maisha hauwezi kupata kingine. Eh? Umeenda kuona mwanamke wamekufukuza, unang'ang'ana unataka nini?
Sister. Sister. Sister.
Simwache. Simwache. Hawakutaki.
Sister.
Ina maana kwa nakutaka wangekufukuza.
Kwa hiyo na wewe unanigeuka.
Na mimi ndio inaniuma.
Na wewe unanigeuka sister.
Kwa nini wakufukuze? Wamfukuzie nini?
Wewe ni wewe tu ndo nabakiana katika dunia hii.
Ndio maana na mimi nataka uwe na amani.
Ni wewe tu ndo naamini.
Mimi kwa nakusupport sana. Unajua mara nyingi sana nilikuwa nikikuikaza chini kwambia ole mwanamke, ole mtoto mwanamke, lakini kwa hivi siwezi kujivumilia. Nilikuwa nataka uone nipate msengezana, niitwe shangazi, niheshimike, yani kila kitu kwangu kiwe.
Sister. Sister. Sister.
Ila kwa hii hali yametokea leo, yani kwa hili mimi silikubali hata kidogo.
Sister. Sister.
Nipige. Nipige, acha kwa mwehu msazi mwenda wazimu umerogwa. Nipige, nipige, nipige. Nipige. Mshenzi we, ausikia sana haya.
Sister. Ni wewe ndo nabaki naye.
Sikusikia. Nasema hivi na mimi nitakugeuka.
Kama wewe unisapoti nani anisapoti?
Achana na yule mwanamke. Sikiliza nikwambie. Ukiendelea mimi nitakutolea radhi. Mimi nimekulia ngali mtoto mdogo. Mimi mamako ndo nabaki. Mimi njoo mamako nabaki. Hapo nalishika mshingo mimi nataka kuniua. Nataka kuninyonga. Nitakutolea radhi tena nitakushika kwa dakika moja.
Nisamehe lakini Maya! Ah!
Wewe umerogwa, umechanganyikiwa, ni vitu gani jamani? Jamani nisaidie na mtoto mwanamke. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, ni vitu gani hivi vipo katika familia yetu? Mtoto mwanaume, ndio mama yake anabakia. Kila anataka kuninyonga mtoto. Jamani.
Vitu gani nataka kuambia?
Nimekuja kukwambia vitu kuhusu ule rafiki yake na mama.
Nani huyu Maimuna?
Nimemsikia kama anaongea kuhusu mchumba wa Bihamisi.
Mm. Huyu mchumba wa Binyamin huyu amekufa.
Lakini hajafa.
Hajafa.
Ndiyo.
Umeisikia sasa ngapi?
Nimewasikia wakiwa wanaongea hapo hapo. Nikawasikia na masikio yangu.
Mm. Una uhakika kabisa umewasikia vizuri kabisa na masikio yako?
Ndiyo mimi sana. Inaonekana mpango wote huyo Maimu yeye akaupanga.
Mm. Sasa yaani inaonekana huyu mzee hapa alikuja kudanganya familia huyu.
Ya.
Yaani inawezekani mzee aja. Ni vitu gani?
Timu mpya.
Simu mpya gani?
Mwe wawili tangu lini? Na weye. Nileme kutafuta nipatie maji. Hapo kunafanya nini?
Mimi nimekuja huku.
Usutwa huyo maana weye. Na wewe sio mdogo. Huku unamwambia nini?
Nimekuja kumwambia kuhusu nguo yake.
Ona.
Nguo? Nguo ndo mnakuja kuambiliana huku.
Juu nilikuwa napita huku. Nikamkuta huku.
Ndo mnasimama sasa mnanongoza kuhusu nguo.
Wewe ni wewe unataka.
Tangu lini uko kana kijakazi na wewe naye?
Sasa kwani kuna ubaya nikiongea naye? Ama siruhusiwi kuongea na mtu mundani? Niwe naingia natoka, niwe naingia natoka.
Mnaongea vitu gani?
Eh? Sasa hapo sio niulize kitu. Eh? Amekuja kuniuliza nguo nimemjibu. Ama unaona unataka kuniingilia kwenye anga zangu sasa. Eh. Sababu unaosha kosa kazi ya kufanya na unaanza kuniingilia na mimi kwenye anga zangu sasa.
Kuingilia kwenye anga zako. Kuingilia kwenye anga za Maya unaona ni rahisi kila muda.
Rahisi.
Maya, Maya, we kwako tunakuingilia.
Ola, wewe mpatie maji huyo. Antole fujo hapa. Mimi na watu tuko sawa. Wewe unaniheshimu, wewe unaniheshimu, hatuko sawa.
Sawa baba, sawa, sawa. Yamekwisha.
Sawa na amekwisha kabisa na siongezaji tena.
Naam, na imani ya kwamba hapa ushaanza kuwazoea.
Babu ni basi tu, hakuna cha kuzoea wala nini.
Naam. Kwanza kabla yote, kwanza naomba kwanza nikupe chakula ili kwanza ule.
Achana na masuala ya chakula kwanza, achana na chakula.
Acha nikupe chakula.
Babu, achana na chakula kwanza. Kwanza niambie ile barua ulinifikishia. Maana hapa sina amani. Maisha ni magumu sana. Nashindwa kuzoea babu. Alisemaje kuhusu barua?
Yaani barua usijali, la takhaf wala toa hofu katika nafsi yako. Yaani ile ile siku ambayo nimetoka hapa kuleta hapa, ndio maana barua nimemfikishia na amepata huzuni sana, huzuni sana, yaani amejilaumu sana zaidi ya sana, na anasema kwamba iko najipanga ili aje akuchukue, sijui tutaenda wapi, kama ni huko nje Ulaya, huko kanje wapi. Na taarifa yako ujue kwamba hichi chakula ambacho nakupikia mimi kila siku hapa ni yeye ndiye anapata pesa, anapata pesa kwa mkono na emea yeye iko salama.
Yeye anaendelea.
So hivi mjini, yani hivi mjini kabisa wanajua kwamba wewe ushakufa.
Babu sikia. Hayo masuala ya kufa mimi siyapendi. Hivi wewe unafurahi kusikia kama kila mtu anajua nimekufa?
Mimi nilifanya hivi kutoka, nimefanya hivi kwa ajili yako mjukuu wangu. Mbona una akili wewe? Una akili fupi sana. Mimi nafanya hivi sababu kwa maslahi yako wewe. Sababu ule mwanaume anakupenda, anajitambua, anajielewa. Mimi nilifanya hivyo.
Mimi nimechoka kukaa hapa sasa.
Sasa maana dunia uitaki?
Bila yeye hiyo dunia hainisaidii chochote.
Naambia unataka akhera. Sema kama unataka akhera. Mimi nafanya hivi sababu yako wewe. Kwa biashara vyako wewe. Ili na wewe kesho wewe mtu mkubwa. Ila mimi kesho mimi pia, mimi kesho babu yako pia, mimi kesho nivae vizuri. Na mimi nijulikane hapa katika kijiji chetu kule nyumbani nijulikane. Waone kama mimi ni mzee mzima kweli, alhamdulillah kweli amelea vizuri mashallah, akawesha vizuri mashallah. Unaona? Na ala ole wako ni kusikia umetoka hapa. Nisikie umetoka, usipimagi kutoka hata siku moja humu ndani. Usipimagi. Maana wanakutafuta ni wengi, wabaya ni wengi, wenye fitna ni wengi, wenye usudu ni wengi.
Hivi mimi nina makosa gani mpaka nipate adhabu kiasi hiki? Ona sehemu yenye naikaa, mbali na mchumba wangu, mbali na familia yangu. Babu, mimi sipendi kukaa mbali yako na
Sasa wewe haujui, kila siku Waswahili wanasema huwa mti mwenye matunda huwa unashambuliwa na kupigwa mawe. Na ujue kila siku ule mtu matatizo makubwa sana, ujue kama Mungu anampa daraja. Haujui hayo. Sasa mwanzo ni giza, lakini ujue kwamba na mimi kila siku nakuombea mjukuu wangu.
basi zidi kuniombea yaishe haraka.
Wewe sio takata, unakuwa ubaki unazidi kuwa orange orange, unazidi kuwa unafanana sijui biriani biriani hivi.
Yaani wewe nawe unaniongeza mawazo.
Unaona? Lazima kutoka humu. Sio kuongeza mawazo, unafanana vizuri, unapendeza.
Niko mkasha na wewe unaleta na mkasha. Watu wengine na wewe unaongezeana stress.
Basi sasa basi mimi nikuache. Chakula sasa nikiache nitebe pembeni, shakoshi nipeleke, niangalie jinsi gani, wewe utakula ndakiacha hapa.
Ungeenda nacho tu.
Utakula. Sasa hivi kama ukuli utakufa na njaa wewe. Ilifo nijue saa ngapi na nilete kinini chakula. Unasikia? Unasikia?
Babu, nenda nacho. Mimi nikimwaza tu na
Usinipangie sheria mimi. Nakupatia chakula hapo ukule. Watu ndio nakupoteza sababu ya njaa.
si hapa uende.
Mbona chai inamotelea? Umeweka mdalasini?
Kama kawaida hapa
Mashallah. Na umejuaje kama napenda chai mdalasini?
Hapana, ni ile tu mama alinifunza tangu ningali mdogo, mama sana pika, yale ni tofauti.
Mashallah. Naonekana mama kakufunza vyema.
Karibu.
Asante. Mashallah. Umepika chai tamu sana.
Shukrani.
Naonekana mama kakufunza mambo mengi sana.
Kawaida tu.
Kweli.
Asante kwa kunikirimu chai tamu.
Karibia.
Asante.
Pia nami nashukuru kwa msaada wako, kwa kukubali ombi langu na kwa kunisaidia kumtoa ule Antara. Umefanya mambo mengi sana.
Kiukweli usijali, unajua hata mimi kusema nikataa ilikuwa si kusema nilikuwa na kusudio mbaya kwako. Hapana, ila nilikuwa nahofia na mimi kumuumiza mwingine. Kama jinsi ulikuwa unaumia ni kwamba na mimi ningechukua maamuzi ya ghafla na yeye pia angeumia kama jinsi ulikuwa unaumia. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nafikiria pande zote mbili, lakini sio kwamba nilikuwa nakuchukia, hapana. Kiukweli hata mimi nashukuru sana, maana na imani nitaenda kuipata furaha.
Naahidi kutokusaliti, nakupenda daima na kukusamehe.
Nashukuru sana kwa hilo. Nashukuru sana kusikia hivyo. Basi inabidi tuongee na wazazi ili mradi ili swala lisicheleweshwe. Sawa mama.
Sawa.
Asante.
Mke wangu ni kwamba nina taarifa nzuri.
Mhm.
Taarifa nzuri ni kwamba kijana Bwana Binyamini amekubali kutoa binti yetu.
Mm. Mashallah.
Hivi kabisa ameshika msimamo, hataki kurudi nyuma.
Alhamdulillah.
Mimi nikamwambia, bwana, lazima ahakikishe kwamba kutafuta nyumba haraka iwezekanavyo.
Yanatoka rohoni kweli.
Anatoka rohoni kanambia, na siwezi kumforce mimi mtu kwa mstari kama hayo.
Usiume mfosa kaenda kufanya vitu vya ajabu baada ya kumuoa mwanetu. Kama ni hivyo ni jambo la kheri mashallah. Naona Mwenyezi Mungu kamjibia binti yetu dua, maana ilikuwa ni mtihani.
Mimi nimpe taarifa kama tayari nimeshakubali.
Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo ni sisi sasa kupanga mambo ratiba ili yasikawie, kwa sababu yakikawia hatujui balaa linaweza katokea wapi.
Na shetani anachezea vitu kama hivi sana.
Na shetani anavamia mada. Kwa hiyo inshallah muandae binti yako, mwambie kwamba tayari kijana tayari, na mimi namwandaa kijana wangu ili ahakikishe kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Sawia. Ya, mashallah kweli ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Jambo lizuri maana maya. Yaani mtoto kwa ashateseka. Ameisha sijui amepungua hata vilo vingapi.
Naeleweka masuala ya mapenzi hayana
Masuala ya mapenzi ni mtihani kweli. Lakini alhamdulillah kama huyo kijana amekubali, ashukuriwe Mwenyezi Mungu.
yaani mkubwa. Basi ndio habari ndio hiyo nitaka kufahamisha. Na mimi hivi nataka kwenda kumshawishi jamaa zangu wangu mzima, sababu kama nilivyosema mimi sitaki haya mambo yakawie.
Mashallah.
Yaani asizidishe hata wiki mbili.
Jambo la kheri inshallah.
Mpango mzima upite kabisa mambo.
Ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Maya. Njoo. Nataka uniambie. Mchumba wa Binyamini mmemfanya nini?
Chumba? Kwa nini nimemfanya nini?
Sioni naomba mimi niko na wasoma, niko naangalia vizuri. Wewe una urafiki yako ndo nani kale kama Maimuna. Mmemfanya nini?
Wewe kwamba mimi nimemfanya nini?
Ah. Unataka kujifanya wajanja?
Wewe subiri. Kwani kakaangu kwa matatizo gani na mimi?
Mimi sina tatizo na wewe. Sitaki uiangushe familia yetu kwenye matatizo. Nauliza tena.
Nimemwangusha nani?
Eh?
Yaani wewe sijui akili unakaa unifuatilia kuna nini?
Wewe unataka kuleta mchezo. Eh? Unataka kuleta mchezo?
Ushaanza hata kunikera.
Mimi nakukera. Wewe ni mara ngapi sio ukataza urafiki na Maimuna? Cha kwanza ule haswali, hata kama mkutana na edit hapa anakuja anatutangazia tumajitandia amejitandia, lakini ule haswali cha kwanza hicho ujue.
Mapya yameibuka.
Sasa mapya gani?
Na marafiki wanataka kusema nichagulie.
Mimi ni kaka yako, sawa? Wewe umekomea katika maadili. Mama yetu ni ustazati.
Sawa,
Hicho kitu kinajulikana. Usitaki kuleta urofa hapa. Ule atakuja kufundisha uchawi. Ama ndio ushaanza kuwa mchawi.
Amejifunza wote.
Ah, naona umekuwa kiburi sasa. Yaani umekuwa na kiburi dada yangu, umekuwa na kiburi kisa wanakutetea.
Nante.
Sasa mimi nitakunyoosha kabisa. Mara ya mwisho mimi nakuuliza, nataka uniambie ukweli. Mmemfaa nini mchumba Binyamini?
Mara ya mwisho na kujibu. Sina nilichokufanya huyo mchumba wa Binyamini, kama ni mchumba kama ni nani. Si juu mimi na yeye kwa wapi na wapi? Ushaona niko naye.
Wapi na wapi?
Ushaona niko naye.
Huyu rafiki yako anakuja kufanya nini hapa? Huyu Maya anakuja kufanya nini hapa?
Rafiki yako anakuhusu nini?
Anakuja kumwona rafiki yake.
Rafiki yake wapi?
Mimi.
Ah. Mchezo wote niko na usoma. Sioni ya kwamba niko kimya, napita, natoka na kwenda. Mchezo wote niko na usoma. Sawa. Nini kitu ambacho umemfanya yule mwanamke?
Na kama tumefanya tumeshirikiana.
Subirieni. Wewe na nani?
Na wewe.
Umekuwa?
Ndio.
Umekuwa.
Nimekuwa ndio maana nataka kuolewa.
Ah, yani kila kwa sababu nataka kuolewa ndio unaona kama umekuwa.
Ingekuwa sijakuwa singependa kuolewa.
Ni hivi sasa nakwambia mara mwisho. Kitu ambacho umemtendea mwenzenu kule, unajua kwamba ule ni mwanamke mwenzako. Sawa? Kitu ambacho umemtendea wewe na ushosti wako, shoga yako, sikia na mwili tawarudia.
Kwa hiyo sasa umekazana kazana kutenda.
Nimekwambia hivyo tena ukiniletea unapata kuwasha makofi.
Nimemtendea nini?
Mama hapo hata kuseme.
Kaka naye. Jamani, hizo ifanye ishi. Hadi kero.
Kweli maamuzi ambayo mimi nimechukua ni hayo. Naona tu ni kumuoa Maya huyo binamu yangu, kwa sababu sina maamuzi mengine.
Kwa nini?
Unajua tangu huyu mpenzi wangu Dalia kufariki,
Hapana. Inna lillahi inna ilaihi rajiun.
kiukweli Dalia
Nani? Nani huyu mwenye najua hapo?
ndiyo. Dalia alifariki.
Acha ukubalie.
Kwani hauna hizo taarifa mzee?
Sina hizo taarifa kabisa. Sina kabisa hapa kijijini hapa. Sina habari yake. Na mimi ndio mkubwa wa kijiji.
Sasa mzee, mbona babu yake na Dalia alikuja mwenyewe mjini? Alikuja mwenyewe na akatuletea hizo taarifa za kifo. Babu yake mwenyewe alikuja mjini akaleta taarifa za kifo. Na isitoshe mimi nilikuja hapa kijijini na akanionyesha kaburi la Dalia. Ina maana si kweli?
Nasema kwa hapa kijijini hapajafa mtu. Kwa nini na wewe umekuja hapa kijijini haukupitia hapa uje nione? Nimuone mkurugenzi wa hiki kijiji. Nimuulize namna gani mchumba wangu anaweza kafa. Unaona, nakwambia, nikwambie haki. Hapa katika huyu kijiji chetu hiki hakuna kitu kinaweza kikafanyika bila mimi mwenyewe Luatane kualikwa. Ikawa kifo wananialika, ikawa kilio wananialika, ikawa harusi wananialika. Sasa hiyo kwa nini ilipitika kijiji gani hiyo nani maafa yako? Mimi sikubali, sikubali hayo maafa.
Sasa mzee, unajua mimi nachanganyikiwa kuhusu hili swala. Yaani silielewi kabisa yani. Sasa wewe kama unaniambia kwamba haulielewi na hauna hizo taarifa, sasa imekuwa kuwaje? Na hivi kweli babu yake anaweza kumfanyia mchezo wa kipuuzi kama huyu?
Nikwambie kitu. Hii hapa kuko mchezo.
Mchezo upi sasa hapo babu lake?
Hapa kuko mchezo. Ule babu yake ule ni mjanja. Anaweza kufanya mchezo kutafuta wa kuchezea
Sasa mzee, ujanja kwenye kifo kweli mzee? Ule mzee hawezi akafanya vitu kama hivyo.
kwa pesa. Kwa maana ule kijana mimi namuelewa, babu yake namuelewa, baba yake ule kijana namjua, ule kijana mwenyewe mimi namjua. Wale si waaminifu.
Sasa mzee, hili swala tunalichukulia vipi yani? Yaani tunafanyaje yani kwenye hili swala? Unajua mimi hapa sasa kama ndo ninachanganyikiwa upya sasa.
Nikupe kitu tafadhali, wewe uende utulie, unipe siku hizi
Tatu.
hizi siku ngapi? Kisha utakuja uniulize, mzee, mambo yamekuwaje? Nitakwambia. Msendeende tu kiujana ujana, hamjue jinsi mambo yanakuwa yanapitika katika Kijiji kisio yako hapa. Kijijini kuna mambo na kuna waluatani wa mambo.
Sasa itafikiri inabidi nitoke kule mjini nije kwanza hapa kijijini.
Wewe njoo. Baada ya siku 3 uje. Nikwambie kitu. Si unaona babu yake yule kijana, yule binti. Mke wake alikufa jana.
Sasa alikufa mimi sijui.
Unajua?
Sijui.
Aha. Wewe unakuja kuja kichwa kichwa unaenda kuingia manyumba, hamjauliza huko pembeni kuna nini au kuna maji au hakuna moto, unakwenda kwenda. Mbele kwenda fasi uliza, peleleza. Wa tabia yake iko aje?
Mzee, acha mimi nikajiandae, baada ya hizo siku 3 mimi nitarudi.
Basi baada ya siku 3 uje.
Sawa? Basi haina shida.
Sawa, wende, wende.
Nashukuru sana.
Niko na milo ya alhamdulillah, asende kama.
Haya, kila la kheri mzee wangu. Asante sana. Haya.
Sawa.
Haya mzee.
Kabisa kushindikiza kwa maana niko nachunga nyumba.
Haya haya.
Sikiliza wewe, nasema hivi. Aha. Wewe waambie hapana, sikiliza kwanza. Nakwambia hivi, Maya anaolewa binti yenu. Sawa, ni siku ndogo anafunga ndoa. Kwanza ni Ijumaa ijayo, sio ni siku ndogo labda kwa sababu Ijumaa ijayo. Leo si leo si tuko nani? Tuko Jumapili. Ijumaa ijayo, Ijumaa ijayo. Binti yangu anafunga ndoa. Sasa waambie jamaa zako hapo. Peperusha hizi habari kwa ule rafiki yako mmoja ule mkongomani ule.
Assalamu alaikum.
Msalami. Ule rafiki yako mkongomani ule. Aha, ule mcheshi mcheshi ule. Yule nataka uje naye yule. Inshallah Mungu akituwezesha. Fikeni bana, najua ndio binti yangu wa kwanza, najua tamjisho tena nini? Nisi. Ehe. Hamna shida, mimi sikutaka mambo marefu, nianze kuwasumbua au michango, enda ikarudi na kadhalika na nini. Wangeni tuanze kukwepana kwenye simu, wangeni tuanze hata kusalimiana. Inafaa tu masuala madogo tu ya kisuna kidogo na nini, watu wadogo, mambo kuishi. Basi inshallah ndio hivyo. Msiniangushi. Ni baada tu ya swala ya Ijumaa tu basi. Mambo hapo. Haya inshallah. Asante.
Mzee, naona kutoa taarifa za ndoa.
Lazima watu wangu wa karibu. Unaona hapa siku hapa nani Ijumaa nataka manake hivi vitu vitu wanavitia nje. Naweka mikeka hapa ile vizuri. Basi ndio hivyo.
Naam.
Hapa watu 30 wanaweza kalia nafikiri.
Hii nyumba ni kubwa mzee. Yaani ni kubwa sana.
Ni kubwa. Sawa kabisa.
Lakini mzee wangu mtu anaweza akasema kwamba hili jambo tuwe nalo makini. Hili jambo tuwe nalo makini mzee wangu. Maana nadhani wewe ni mtu unaheshimika hapa katika huu mtaa. Na mamangu pia najua anaheshimika.
Ndio.
Lakini nimekuja kufanya uchunguzi wangu, mama unajua kwamba mimi ni mzee wa uchunguzi kwanza. Nimekuja kugundua kwamba huyu binti kama ndo kama ni Maimuna ni nani? Huyu anapenda kuja hapa kwa dadangu hapa. Ni Maimuna mweusi mweusi.
Maimuna.
Naam. Yaani kuna mpango fulani kama wameusuka hivi.
Ngoja kwanza. Ongea utakayoyaongea yote. Lakini usiongee maneno ya kuleta kuja kuziwia mipango ya ndoa Ijumaa. Hapo nishaanza kusikia unaanza kuleta mambo ya kuleta nani kuchimbua chimbua vitu.
Mzee.
Unataka kuchimbua chimbua makaburi ya watu washazikwa huko.
Najua kwamba mimi siwezi nikaongea kitu kinyume. Mimi napenda haki.
Sisi wote tunapenda haki.
Hilo nalijua mzee wangu.
Sisi wote tunapenda haki. Sawa bwana.
Lakini taarifa ambazo na hata kama ule mzee kuja kujigaragaza hapa na lia sijui nini binti yangu ni yule mzee ni kama amepewa kitu. Maana si bure. Sababu huyu mtumishi wetu nani Asma ameniambia kwamba yule binti bado yupo hai na mtu aliyepewa nani ramani ya kwenda kumfanyizia kitu kibaya ni huyu nani, huyu rafiki yake ya dadangu.
Asma. We Fadhili.
Na mzee.
Unasema nini?
Yaani hapa ni mchezo tumechezewa mzee wangu bila nyinyi wazazi kujua. Inaonekana kwamba yule binti bado yupo hai. Yaani sasa hivi tunaongea yule binti yupo hai, bado hajafa.
Maana
Ngoja, ngoja, unasema yule mchumba wa Binyamini bado yuko hai.
yule yule mzee wangu yupo hai.
Una uhakika gani wewe kama yuko hai?
Yupo hai. Mzee wangu. Mimi na mtu wangu hapa, yule kijakazi wetu yule. Huwa anamfuatilia sana, ni anasikiliza habari.
Hapo akabidi mimi nitakafukuza.
Mzee utamfukuzia nini?
Akakaswa mimi nitakafukuza kwa sababu nikambea sana.
Ai, mzee utamfukuzia nini basi?
Nitakafukuza kwa binti kwa sababu akajua kuchunga mipaka. Kama hizo habari kabisa kukombia haswa iliyo.
Sasa basi kama mtu amesikia kitu ambacho sio yani kitu ambacho hakipendezi na maadili kama hivi. Nini mheshimiwa mzee wangu? Wewe ni mtu mwenye unaheshimika katika huyu mtaa. Mamangu pia ni mtu mwenye anaheshimika. Wasikie mtoto wa fulani kafanya maajabu kama haya. Unaona yani kwanza pa mama anajua akisikia hii. Nitamwambia mimi mama.
Ona, sikiliza.
Najua akisikia hii hata kubaliana nayo mzee.
Sikiliza.
Wewe hutaki kuleta vitu yako ya harusi harusi, ushaanza kupanga jamaa zako.
Sikiliza kwanza wewe. Nisikilize sasa. Nisikilize kwanza wewe. Sikiliza kwanza. Sikiliza bwana.
Nakusikia mzee wangu.
Kila jambo lina dharura. Nisikilize kwanza. Kila jambo lina dharura yake.
Dharura gani?
Lazima uwe mtu wa kubalance, kuweka vitu kwenye mizani. Sikiliza kijana, wewe uko unakuwa sawa, kesho utakuwa katika majukumu mengine.
Naam mzee wangu. Naam. Naam.
Kuna mambo mengine hutakikani kutatarika kama mwanaume. Mwanaume ni kifua. Umeelewa vizuri?
Basi mzee wangu
Sikiliza kwanza, tulia kwanza kama maji mtungini. Nisikilize vizuri.
natulia mzee, natulia kisi ulivyonifundisha.
Mwanaume ni kifua.
Naam.
Mwanaume asiyekuwa na kifua sio mwanaume. Sio kila wakati akasikia tu ndio kulipuka na kulipuka. Utaleta majanga duniani, utaleta ufisadi, watu watagombana, vurugu, vumbi zitaruka. Umeelewa vizuri? Pamoja na kwamba tunaambiwa tuseme ukweli japo kuwa ni mchungu, lakini sio kila ukweli unafaa kuzungumzwa. Ukweli mwingine kaa kimya. Umeelewa vizuri? Yaani nisikilize. Najua kama hauna kifua, usiweki neno la ila.
Ila sina kabisa.
Ili ila hili ndio linafunguaga mabala.
Yaani mzee hapa tunaweka harfu illa.
Hii ila usiweki. Nisikilize.
Tamwambia mama.
Nisikilize. Nisikilize.
Kwa nini simwambii mama?
Fauzani.
Naam mzee wangu.
Najua wewe si mkosa adabu.
Hilo kabisa mzee.
Sawa?
Sasa kuna ubaya gani nikimwambia mama yangu?
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Mama yangu mpendwa, kuna ubaya gani?
Nisikilize kwanza, nisikilize.
Mbona mzee unakataa?
Nisikilize. Sijakutuma shuleni ukasome dini ili uje kuja kupinga pinga.
Sijapinga.
Sawa?
Basi nimepinga nini hapo mzee?
Mtu ukienda kusoma dini lazima ubadilike.
Kabisa.
Baadhi ya mambo uachane nayo.
Swali imebadilika kwa sasa.
Sasa sikiliza. Mimi nakuelekeza kama baba yako.
Naam, nakusikia mzee.
Usiniangushe. Kaa kimya. Chukua kama hujasikia chochote. Mimi hujaniambia chochote. Mimi sijasikia chochote. Ijumaa ndoa ipite.
Yaani Ijumaa ni ndoa.
Yaani ala kulli hali.
Mzee ushapanga na kila kitu yani.
Sikiliza. Hayo mambo sikiliza, hayo mambo ya sijui alikufa hajafa, hayo hayatuhusu.
Hamtaki kujua yani.
Sikiliza, wewe ndio uliyafanya. Anakuuliza swali.
Sio mimi nimeyafanya, lakini nimesikia.
Aha. Basi sikiliza.
Inabidi nimwambie na mama yangu naye asikie.
Nisikiliza. Sikiliza. Mama yako hana kifua, atakwenda pia kuanza kumvamia binti yako, aseme kwa sauti, mwisho wa siku pia huyo kijana aanze kusikia, unasikia bwana?
Binti yako.
Ataka kumpambana, amwambie mimi binti yangu pale aanze kumchwania na kadhalika.
Ndio vizuri, mama yangu anafundisha maadili.
Inawezekana jazba zilani.
Naam.
Nisikilize, anafundisha maadili, lakini hili jambo tumeafikiana kifamilia kwamba lazima tumsupport. Mimi ndio nilikuwa napinga toka mwanzo.
Msupport.
Sikiliza, nataka sasa kupata taarifa kwanza. Mimi ndio nilikuwa napinga hili jambo toka mwanzo. Mama yako ananiambia tumsupport. Sawa? Sasa
Mama anajua kwamba ni jambo lenye liko sahihi, lakini ukiangalia hivi yani ni kitu ambacho hakieleweki.
hayo hayatuhusu.
Haya, sawa mzee, nipoze.
Hayo sikiliza, hayo hayatuhusu sisi. Sio wewe ndio umefanya masuala ya mchumba, kufanya nini? Kujua kama kafa au kajafa, hayo hayatuhusu. Sasa kaa kimya.
Yaani
Meza kabisa.
na vidonge nishushie.
Yaani na maji.
La, mzee, itakuwa ngumu.
Kaa navyo katika kifua. Sasa hii ndio nataka nione kama wewe ni mwanaume au sina kitu.
Sasa mzee, kwa unaamini kwamba mimi kijana wako ni mwanamke? Mimi si mwanaume, lakini baba.
Hapa kwa hii point ndio nataka nishuhudie.
Nitafutie ingine pointi mzee wangu, kwa hii tutabishana mpaka kesho.
Nataka nishuhudie kama nina kijana ambaye mimi nitamuoa kesho siku zijazo au nina feki la mwanaume kwa hii point hapa. Hapo ni utaamua kusuka au kunyoa. Kusuka au kunyoa ndio hivyo.
Au kunyoa. Basi mimi nachukua vyote.
Haiwezekani. Yaani wewe utaamua kunyoa, kusuka au kunyoa.
Mzee, mbona nafika sambali?
Ndio nitajua kama nina kijana au na nani wale wanaoitaka juu wamechanganyika changanyikiwa.
Mzee wangu. Wale master
Haijulikani kama ni mwanamke, haijulikani kama ni mwanaume.
PD.
Basi ndio hivyo hivyo tu.
Ina lillahi. Yaani mimi kijana wako kama mimi Rijal, unaanza kunifananisha na wale.
Original ori.
Kesho kutwa mimi naoa. Leo unaanza kunifananisha na mapede.
Na ukitaka mimi kusupport katika mambo yako, support dada yako. Kimya. Nukta.
Ah, tamuuliza mama kwanza nimsapoti mama.
Siki unasiki.
Nani?
Yaani wewe ukimuuliza tu, ujue kama unaharibu mpango mzima.
Dadangu. Ah, mimi mzee mimi naenda. Ila bado kazi tunayo.
Urofa Maimuna naye huyu. Mungu wangu. Mungu ajalie kweli ya mambo si kweli. Hapa naona hapa. Hapa itabidi kanzu ya ndoa ni igome hiyo siku ya ndoa.